Wewe dharau wewe. Wewe. Kwa nini unaendelea kulima katika shamba si lako? Wewe kwa nini unataka tugombane hapa kijijini hali ya kuwa tuko tunaishi kwa amani tu? Eh? Unanisonya? Yaani mimi nakuelekeza unanisonya? Eh? Wewe kwa nini unapenda sana kuleta dharau kama jina lako linavyotaka? Wewe mjinga wewe.
Nisikilize. Hii shamba mimi la kwangu. Mwenyekiti pia mwenyewe anajua kabisa kama mimi shamba la kwangu. Na sio mwenyekiti. Wana kijiji wote wanajua.
Unajua sababu ujue usongee sababu ujue wewe. Wewe nitakupiga wewe. Wewe nitakupiga kitu wewe. Eh. Wewe. Wewe sababu utanipeleka jela wewe. Wewe mwenyekiti anajua hili shamba, wewe una nyaraka wewe? Una nyaraka hili shamba? Mnataka kuleta belebele zenu za kutaka kunidhulumu? Wewe nakuheshimu ujue. Piga kichwa wewe.
Sasa kama mwanaume shushu panga chini tupambane.
Usiongee. Wewe utanipa kesi. Wewe unanitafutia mimi kunipeleka jela.
Sasa kama wewe mwanaume tupa silaha chini. Sio unaongeongea tu. Wewe unaongeongea nini hapa? Eh? Hii shamba la kwangu mimi. Hakuna mtu yote hapa leo. Usinibabaishe.
Mwenyekiti, kwanza samahani kwa kuja nyumbani kwako, maana ofisini huku tena nimekukosa. Mimi nimekuja kwa jambo lile lile. Hivi haya mambo ambayo ananifanyia mimi huyu dharau, hivi unaona ni sawa sawa kweli sisi wa kudhulumiwa?
Wewe ndio unataka kudhulumu, kwa sababu haki ya mali ya shamba ni ya dharau. Sasa wewe ndio unang'ang'ania haki ya dharau. Acha hilo shamba, halikuhusu. Shamba lile ni la dharau, sio la kwako wewe. Sasa kazi za kijinga kama hizo mimi siwezi kufanya, usinipotezee.
Mwenyekiti, mimi sijaelewa kitu kimoja. Wewe umechaguliwa na sisi kwa lengo la kutuhudumia. Sasa hiki ninachokisema nakiona cha kipuuzi sana kuliko huko unakosema kuna haraka. Huko unaenda kufanya nini? Kwa nini usiombe vithibitisho? Unajibu tu kirahisi rahisi. Sisi tunadhulumiwa.
Hata nikikupa hapa barua sasa hivi uende huko mbele, huwezi kushinda kwa sababu ile shamba si la kwako. Sasa acha kung'ang'ania kisichokuhusu. Shamba si la kwako, aliache. Siwezi kuongea kesi kama hizo, naona nipotezea muda. Hizo ni kesi za kijinga.
Yaani unasema kazi za kijinga? Wewe ndo mjinga. Kwa sababu sisi hapa tunahangaika, tunaweka viongozi wenye tija, kumbe tumeweka maboga viwanda wazimu. Wewe ni kama mjinga tu au kama wajinga.
Mimi ni mjinga? Mimi sio mjinga, mimi ni mama yako, ni sawa na mama yako.
Niache kwanza. Mama yangu.
Ni
Wewe.
Tena ulisikilize kwa makini.
Mna mpango wa kunidhulumu.
Bala zuri kwenda mazuri maana mtu wewe. Wacha ni aje ndio.
Wewe, mimi nakuapia
Na huwezi kupata chochote kwa sababu huna adabu.
haki ya Mungu, nakuapia na mchanga na lamba utaona. Nani natani huko? Wewe utaona.
Mwenyekiti, mimi sijapenda kabisa kwa kitendo alichokufanyia, mimi sijakubaliana naye hata kidogo. Haiwezekani haja kukudhalilisha, kwani hajui kama yeye ni kiongozi wake hapa mtaani? Mimi sijakubaliana naye kabisa.
Ni kweli, ila mi najua ni hasira tu, kwa sababu ni kijana wetu, inapaswa tumsamehe.
Mwenyekiti utamsamehe vipi? Ule ni sawa na udhalilishaji, kwa sababu leo kaanza kwako. Mimi nafikiri ametumia udhaifu mmoja, kwa kuwa ni kiongozi alafu ni mwanamke, lakini kama ingekuwa mwanaume au kama mimi asingesubutu kufanya hivi. Na wakati anakufanyia mambo hayo hakukuwa na watu pembeni.
Katibu, watu walikuwepo.
Yeah.
Watu walikuwepo kweli. Amenizalilisha, maana kutaka kupigana na mimi ni kitu ambacho hakifai. Lakini sasa sina jinsi kumsamehe kwa sababu ni kijana wetu, na kama nitakuwa nakasirikiana na kila mmoja, na sisi tunataka kijiji chetu watuelewe, basi itakuwa sio mwenyekiti tena.
Haya, kama mwenyewe umeamua kumsamehe, lakini laiti kama ningekopo mimi, hapana, tusingeishia hapo. Haya, tuyache haya. Sasa leo unajua kama kuna wageni wale wanakuja, maandalizi yake yakoje? Inabidi twende ofisini tukaandae, tuwapokee ili wajue kabisa hapa kijijini tumewapokea.
Wageni watafika mida ya saa 7. Ni vyema tukaandaa maandalizi mapema kabla hawajafika, kwa sababu mradi wanaotuletea wanatuletea sisi wanakijiji, wanatuletea mradi wa maji.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hivyo inabidi tukutane nao mapema, tuandae kila kitu tayari, wakija waone tofauti ya kijiji chetu.
Sawa sawa. Kwa kuwa wewe upo hapa, acha mimi nikaweke mazingira mazuri pale ofisini, kwa sababu mradi wa maji hata sisi baadaye utakuja kutuinua, tutaonekana viongozi kufanya kazi.
Basi sawa.
Haya
Mimi ngoja kuna shughuli shughuli hapa namalizia, alafu nitakuja.
haya haya, usiofu, tupo pamoja mwenyekiti. Kasenga marahaba, hujambo?
Shikamoo baba. Ah, jambo. Sasa nimekusubiria sana nyumbani.
Ndio.
Nikategemea labda utawahi.
Imekuwa kama bahati na mimi ndio nilikuwa natoka hapa, tumekutana njiani, imekuwa vizuri zaidi.
Ya, ni kweli. Lakini baba, kuna taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwa mama ambazo si nzuri, binafsi zimenisikitisha. Madebe kaenda nyumbani, kamtukana mama, kamdhalilisha sana, kamjazia watu, yani kiasi kwamba binafsi mimi mwenyewe sipendi baba.
Hivi Madebe anajiona kama nani hapa kijijini?
Yani hilo swali hata mimi pia nimejiuliza, kwa sababu yule ni kijana kama mimi na vitu anavyovifanya ambavyo vitapelekea hata mimi siku moja niweze niende nikafanye kitu kibaya kwake. Tukaja tukagombana, tukapikana, tukaharibiana kabisa. Inakuwa inaharibu heshima yako wewe na heshima ya kijiji kizima, mzee wangu.
Basi Kasenga, kwanza nikushukuru hilo swala umeshalifikisha kwangu. Mimi ni mtu mzima, nitajua jinsi gani ya kukabiliana naye, nitaonana naye na nitamwambia hili swala likome.
Ndio.
Tena nitalikomesha, kwa sababu sitaki hapa kijijini katika hizi familia zetu tuishi tofauti tofauti.
Sawa. Kweli.
Wote tunavyoishi tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja baba. Sawa.
Sasa yeye anachokifanya mimi sijapenda.
Sawa babangu.
Nitaongea naye.
Basi sawa, mimi ngoja niende matembezi.
Haya, nitayamaliza usijali.
Haya. Haya, tutaonana nyumbani.
Asante sana.
Vijana, tusikilizane. Haya mauaji amesababisha Madebe. Manake Madebe muda mrefu sana alikuwa na ugomvi na huyu mama. Na alimwambia hivyo siku atakuja kumuonesha mambo yetu kama haya. Sio jamani.
Unajua kitu ulichokifanya mimi sijapenda kabisa. Inaweza ikawa ndio ni haki yetu, lakini mimi sihitaji ugombane na watu. Hebu waachie tu awe mashamba wachukue wao. Migogoro migogoro sio mizuri kakaangu.
Unajua kuna vitu vya kuviacha, lakini sio haki yetu. Yale mashamba wewe unajua fika kwamba ni haki yetu, Na yule ameamua tu kwa lengo la kuninyanyasa ili watudhulumu haki yetu. Sasa kuna vitu mdogo wangu lazima upigane mpaka tone la mwisho. Unanielewa?
Sawa, mi najua ni haki yetu, lakini haina maana kugombana nao. Hebu jaribu kuwaachia, fanya tu kama yani unawasamehe bure. Achana nao kakaangu, migogoro sio mizuri.
Unapungukiwa. Kwa sababu hata maandiko yamesema pigania haki yako. Yale tumeachiwa na baba yetu. Mtu anakuja anachukua tu kiholela kwa sababu zake tu binafsi za kuonesha umwamba alikopo nayo. Haiwezekani iko kitu. Ila hapo labda uniambie changamoto hii kupunguza jazba na migogoro ambayo isiyokuwa na tija. Lakini hata wao wangekuja kistaarabu, tukaelewana na wakaelewa kwamba lile shamba ni letu, hivi vyote visingetokea. Ili nilishindwa tu namna ya kuzifanya hasira zangu zikakaa sawa sawa. Nilishindwa kucontrol hasira. Ila kwa sasa hivi nitacontrol hasira. Sawa?
Bora tu ufanye hivyo, maana migogoro kila siku kugombania mashamba tu haina hata maana kakaangu.
Sawa. Kwa hiyo nitajaribu kumudu hasira zangu sasa hivi.
Afande, muuaji mwenyewe ndio huyu hapa.
No.
Ndugu Madebe, uko chini ya ulinzi, unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Afande.
Yes, afande. Simama juu.
Nimemuua nani?
Jamani kakaangu, sio kakaangu hajaua mtu jamani, kakaangu mwacheni kakaangu. Jamani kakaangu hajaua mtu. Afande, kakaangu hajaua mtu, mwacheni kakaangu jamani.
Usiwe na huzuni muda wote. Yalotokea yameshatokea. Mama yako ameshafariki. Lakini wazazi wako bado tupo. Mimi ni mzazi wako, pamoja na wote waliokuzidi umri pia ni wazazi wako. Kwa hiyo usipende kuweka sana katika huzuni kila wakati, kila wakati. Utamkufuru Mungu.
Nimekuelewa baba yangu. Mimi nikushukuru tu kwa ushirikiano wako ulionionyesha, kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa katika hali hii, na nikuahidi tu nitaendelea kuwa pamoja na wewe kwa sababu umeshakuwa baba yangu na ndo nguzo yangu ya maisha.
Mimi nashukuru kwa kuwa mwelewa. Mimi na mamako tuliishi kama ndugu. La kwake, la kwangu, la kwangu, la kwake. Tuliaminiana sana sana. Na nikukumbusha, usiishi katika maisha ya kulipiza kisasi.
Hadithi yako inafundisha nini?
Unataka kujua inatufunza nini? Ni hivi, inatufunza tusiwe wavunja ahadi kwenye mahusiano yetu. Unajua ahadi ni neno dogo sana, lakini ni tumaini kwa mtu ambaye unayemwambia, kama wewe kipenzi. Hadithi yetu inatufunza mengi sana, hususan kwa watu ambao walikuwa kwenye mahusiano. Watu wengi wanaahidiana, alafu mwisho wa siku ahadi wanakuwa hawazitunzi, na ndio maana nikatolea mfano wa nyani na mtoto wake.
Usijali, mimi nakuahidi haitakuja kutokea hivyo katu.
Kweli changanya wewe. Mi nashukuru, nashukuru sana, nimefurahi pia.
Lakini acha nikwambie kilichonifanya nikuite hapa.
Haya, kitu gani tena iko? Niambie.
Mimi
Mimi nini? Mjamzito? Hapo kwanza ngoja nicheke. Unajua kuna kitu kinanifurahisha Na nilikuwa najiuliza kwa nini mimi baba namuita baba, lakini leo ndo nimepata maana halisi ya hili neno. Katika ndoto zangu naenda kuzitimiza kabisa. Nafurahi kwa sababu kinafurahisha, lakini mi nahisi kama kuna kitu hivi tumekosea kabisa yani, kwa sababu hili jambo kwenye familia yetu, kwenye familia yenu, haitoweza kumpendeza mtu yoyote yule. Wazo langu ili kuficha hii aibu, kwa sababu mimi nina malengo na wewe, kwa nini tusioane? Na watu wakishajua kama si tumeoana, hiyo mimba wajue kwamba wewe umeipatia kwenye ndoa. Wewe unaonaje? Wewe unacheka jamani. Eti
Umenifurahisha.
unahisi idea yangu ni nzuri?
Usijali dia, kama nilivyokuahidi, tungoje tu hapa mimi niingie madarakani ili nipate kukujengea nyumba. Mimi litipotipo nitalipeleka wapi? Nataka mtoto mzuri kama wewe.
Umeona eh? Nitafurahi kusikia hivyo na nitashukuru sana.
Wala usijali. Yule kibonge mimi wa kazi gani? Ndio.
Sasa ile hela haitoshi.
My dear, umeshaanza kwa pesa.
No, hiyo haitoshi.
Kwa to nzi kufia kidondani si hasara. Mimi najua nitaenda kutafuta zingine.
Mheshimiwa, kwa nini miamini ng'ombe za kimaini wewe? Unakula vitoto vibichi vibichi tu, una relax. Toto vitoa mbali wewe.
Ndo ambea wenyewe.
Achana naye. Kwa hiyo bado si utakuja?
Nitakuja, naenda kwenye kikao, nikimalizia kikao lazima nije.
Basi sawa, nakusubiri.
Okay. Wewe baadaye.
Haya, bye.
Mambo
Salama za kwako?
nzuri, namshukuru Mungu niko vyema.
Nakuona.
Hata mimi mwenyewe pia nakuona. Karunde, mwanamke ambaye anayejua nasaba yake huwa hatumii uzuri wake kwa kujichafua yeye na jamii ambayo inamzunguka. Leo niko tofauti sana. Wewe ni binti mdogo sana, lakini pia haukatazwi kuingia kwenye mahusiano. Kiserikali umeshatimiza miaka 18, lakini jaribu angalia unaingia na mahusiano na nani. Haujakatazwa, lakini angalia, nakwambia tena, angalia unaingia mahusiano na nani. Hivi wewe kweli wa kutembea na baba yangu mzazi? Unanisikitisha sana. Kumbuka baba yangu ana familia na mimi ni mmojawapo katika familia hiyo. Nyinyi wanawake wa under 19 ambaye mnachipukia sasa hivi mna shida sana. Mnapenda sana kuwalaghai watu wazima, mnapenda sana kuwadundisha dundisha kama vitenesi. We mtu mzima na umri wake ule, kweli wa kumshawishi wa kutembea na wewe? Wewe una akili kweli wewe? Kuna muda mnaweza mkafanya wanaume wafanye maamuzi magumu, hapa baadaye mseme mimi nimeonewa. Nisikilize, sitoweza kurudia tena kuzungumza. Sitaki nifanye kitu ambacho kaja kunichukia. Msifosi mpira wa miguu wanawake kucheza kwa mikono, mtapigwa red card. Na kuomba tafuta wa saizi yako, ama bora uingie kwenye ndoa uepushe hii laana ambayo wewe unaifanya. Halalisha basi, timiza ile nusu ya dini kwa baba yangu. Kuna wakati mapenzi huwa hayana saizi, mkiridhiana tu. Waislamu tunao wake hawa wanne. Chonde chonde, tafadhali na kuomba nusuru maisha yako kwa baba yangu. Acha kutenda dhambi za uzembe, acha kufanya ujinga na baba yangu, sitaki. Nadhani utakuwa wewe mimi umenielewa bila shaka.
Baba yako anaivaa kanga yangu. Mimi ni mama yako, hata kama ni mdogo.
Kwa hiyo
Nimesikia ushauri wako, nitaufanyia kazi.
eti Unasema nini wewe? Kalunde, unawashwa?
Tatizo na hisia za karibu. Nadhani umenielewa.
Nadhani utakuwa umenielewa. Hili jambo sitaki nirudie. Sitaki kusikia tena umeinua mdomo wako kumwambia chochote Kalunde. Na ukirudia utanielewa mimi ni babako au sio babako. Mtoto gani? Unashindana na babako?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Isifikie huko. Sitothubutu tena kunyanyua mdomo wangu kumwambia Kalunde kitu chochote kile. Lakini hakuna kitu kizuri kama kufanya mema kwenye jamii. Ni rahisi sana kufanya vizuri kuliko kuelezea kwa nini unafanya vibaya. Haileti picha nzuri. Ila nimekuelewa mzee wangu. Bwana, karibu.
Medi, nataka nikufundishe matumizi ya glasi. Glasi ya kwanza inafanana na kiu, lakini glasi ya pili tunainywa kwa sababu ya raha tu, ila glasi ya tatu tunainywa kwa sababu ya furaha. Lakini ukiendelea kuinywa glasi ya nne, huo ni upumbavu.
Yaani mkango hapo sijakuelewa. Unajua kila maana ya neno kuna maana yake. Labda ungejaribu kufafanua ili nikuelewe nini ambacho unachokimaanisha.
Hivi kujua kwamba unanikosea alafu unaendelea kunikosea, hujui kwamba hilo ni kosa? Nilikuwa sipendi kuona unaendelea kumfuatilia mdogo wangu. Ni kitu ambacho sitaki kukiona kinaendelea. Mnanikosea alafu bado mnaendelea kunikosea. Unajua kabisa mimi sina kabisa urafiki na baba yako, alafu wewe leo hii unakwenda kutaka kuanzisha mahusiano na mdogo wangu mimi. Inaonyesha kabisa kwamba wewe umetumwa ili uniharibie mimi. Inaonekana kwamba umetumwa ili univuruge mimi mpango yangu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kitu ambacho sitaweza kukifumbia macho hata siku moja. Sihitaji umzoee dada yangu, achana naye. Sasa kama umetumwa, mimi nitawaonyesha. Sitaki mazoea na nyinyi.
Siku zote nyani anayemchungulia mwindaji akiwa kileleni, basi ategemea risasi ya jicho. Mkango lazima tutamwangamiza, kwa sababu tayari tushaweka mbinu mbadala, tumeshaweka michakato mizuri ambayo itamfanya yeye moja kwa moja ashindwe kuichukua hii nafasi kivyo vyote vile. Sawa sawa, yaani lazima tushinde mzee wangu, na ndio maana mimi nipo naye karibu sana kuhakikisha kwamba mipango yake yote sisi tunaipangulua. Lazima uwe mwenyekiti.
Sawa sawa, mimi bwana, imani yangu yote imejaa kwako. Wewe na timu yako ndio ninaoamini. Kwa hiyo la msingi yule bwana Mkango hapa ni lazima tumtengenezee skendo kubwa. Kwangu mimi rahisi hapa kupita.
Oh, hapo nimekuelewa sasa, nimekuelewa. Yaani kimsingi maana yako ule jamaa tumtafutie kashfa mbaya,
Ndio, sawa sawa.
kwamba kijana muone huyu mtu afai, kabla tujaenda katika swala zima la upigaji wa kura.
Sawa
Hilo limeisha, kwa sababu mimi yule ndo mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nitahakikisha tunalifanya hilo mapema sana. Tena umenipa wazo zuri sana hilo swala, haliwezi kuchelewa, lazima tulifanye hivyo mzee.
sawa sawa, mimi nakuaminia sana.
Kuhusu hilo ndo shaka sasa.
Kuna moja kwanza nataka nikuongezee. Pale bondeni pale kuna yule mama nani? Mama nani? Naye namuona anakuwa sana karibu na Mkango.
Ah,
Sasa ile ni timu yetu au timu ya Mkango ile?
Mama Kashinde. Ah, hii sijakwambia. Yule Mama Kashinde ni jeshi letu.
Tayari tumeshamvuta kwetu na yeye tunamtumia kwa ajili ya kuleta taarifa zinazotoka kwa bwana Mkango. Tayari tumeshampanga vizuri, tumeshamseti, taarifa zote ananiletea, tunajua Mkango anapita wapi, anaenda wapi, mpaka kwa ganga zake. Akitoka tu sisi tunaingia.
Hapo bwana. Hapo basi. Sasa nishapata nguvu.
Yaani tuna majeshi mengi, tunakisha huyu jamaa hawezi kutoka hata kidogo. Hawezi kutoka.
Basi hilo halina sio mama shida la kutia mkononi. Kama umeshaniambia umemweka pale kwa kazi maalum.
Ndio. Hivyo tu. Sasa mimi nimekuita hapa na swala kidogo. Nilikuwa na shida kama na 20,000 hivi. Nizidi kuweka michakato yangu, nizidi kuweka mambo vizuri.
Hilo sio tatizo. Sema sasa hapa simu iko kwenye chaji. Na nikitoa hapa inabidi nikatoe nikurushie hapa. 20,000 kitu gani?
Basi halina shida, mwenyekiti mtarajiwa.
Ah bwana, usiniite mwenyekiti mtarajiwa. Mimi ndio mwenyekiti bwana.
Ah, munono. Umeshinda bwana.
Wewe, nataka iwe mwanzo na mwisho kukuona ukiendelea na ukaribu na mtoto wa mzee Momba ambaye ni Meji. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Nakusii. Kwa hiyo unapotaka kushindana na mimi, wewe unakuwa unanikosea sana, kwa sababu wasiwe wanataka kunichunguza mimi kwa kupitia wewe. Nimeshawashtukia mbinu zao. Sihitaji uendelee na Medi katika mahusiano, na kama unataka kuendelea naye katika mahusiano yenu, subiria huu uchaguzi upite. Unanielewa vizuri? Sawa sawa. Lakini ukiendelea utakuwa umeniudhi. Sitojali kwamba wewe ni mdogo wangu wa damu, wala sitojali kwamba wewe ni nani, nitakudhuru. Unanielewa? Sihitaji kukuona, yaani nitakudhuru kabisa. Ah! Ah! Ah!
Kaka nini kaka?
Mama,
Kaka nini? Kaka.
mdogo wangu, nimeng'atwa na mdudu. Angalia namna ya kunisaidia, nahisi kama mwili unakufa ganzi. Mama, mama.
Zunambe mama zunambe, zunambe kafumaniwa zunambe, kwa kosa tu la kumkosea mumewe zunambe. Ah, mapenzi yanatutatiza watu wengi zunambe, sio wewe peke yako tu zunambe, baba zunambe baba.
Twende kumsaidia kakaangu, atakufa. Twende kumsaidia. Twende kumsaidia.
Kafanya nini sasa?
Ameng'atwa na nyoka. Twende kumsaidia.
Wapi?
Shambani.
Wapi? Eh? Hebu subiri kwanza. Wewe kakako amefanya nini?
Sijui kwa nini nimewahi kuoa. Kila ninapokuwa kule kuna vitu navikosa kabisa. Akili yangu na mawazo yangu yote yanakuwepo. Ah.
Umependeza.
Umeona eh? Katika vitu nilivyovikosa huko, kimoja hapo ndio. Wewe unajua jinsi gani ya kunihandle.
Sawa, basi hapo kwangu utavipata sana. Sasa baby, vipi kuhusu ile jambo tuliongea? Tufikia hapa. Maana nishachoka hapa.
Ah. Kwa hilo amini usiamini, kitu kimoja hapo kilichonileta ni hicho. Japokuwa nimekuja na vitu hivi viwili. Mojawapo ni kuja kukupa taarifa. Wale mafundi kule wameshaanza kuweka msingi vizuri kabisa, na pesa nimewalipa. Hivi unavyoona mfuko ndio nimetoka mimi kuwalipa kila kitu. Karatasi hapa zipo, tumeshaandikishiana. Yaani muda wowote tahamia, na sio tahamia, tutahamia.
Kweli?
Ah, mzee Bomba za leo yaani umekuwa kama Morusoni vile. Enzi za ujana wako ulikuwaje wewe? Yaani mzee unatisha wewe kwa vibichi vibichi tu.
Kila napokaa huyu mtu lazima apite. Unajua simpendi hapa, nacheka tunacheka kinafiki.
Tizame kwanza.
Maisha haya.
Tuachane naye. Katika vitu viwili nilivyokuja navyo, kimoja hicho masuala yako ya nyumba, kuwa na amani muda wowote utahamia katika nyumba yako. Sio utahamia, tutahamia. Yeah.
Nimefurahi.
Usijali, kuwa na amani.
Sasa Mkango, ndugu yangu, hii dawa majani utaichemsha na utakunywa kutwa mara 3 kwa siku. Na hii hapa ni ya kupaka. Utapaka hapo kwenye kidonda chako, ukimaliza tu kujifanyia usafi kwenye mwili wako, basi utapaka hiyo dawa.
Sawa Medi, nashukuru sana, lakini nitaka niulize labda dawa zote hizi kwa ujumla zinagharimu shilingi ngapi?
Nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Mtu hawezi kufilisika kwa kutoa msaada. Kamwe, asila, haiwezekani. Ila mimi nimetoa msaada wangu kwa sababu ya utu niliokuwa nao. Sitaki gharama yoyote kwako, bali ninachohitaji mimi ni msaada wangu tu kwako, hakuna kitu kingine. Pesa kamwe haimalizi matatizo.
Nimeamini kweli upaswi kumchukia mtu kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na watu, kwa sababu huyo unayemchukia ulipaswa kumshukuru.
Na mara nyingi binadamu tunajua hivyo. Anapopata tatizo ndipo ndo anajua utu wake. Lakini kama hajapata tatizo na haujaonyesha utu kwake, hawezi jua msaada wako. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Mkango. Unajua hapa kuna utofauti mkubwa sana kati ya chumvi na sukari. Kila kiungo kina ladha yake. Haya mambo yote haya yanatokea kwa sababu ya siasa, wewe na baba yangu. Mambo ya siasa wewe na baba yangu, mi hainihusu kabisa. Hayo ni ya kwenu nyinyi. Ni bora mtu mkweli kuliko mtu mwongo. Ukweli wangu mimi kwako ni kitu kimoja tu, nampenda sana ndugu yako, nina mapenzi ya dhati. Lakini kitu ambacho kinasababisha haya yote kutokea na kuonekana kwamba mimi ni mwongo kwenye mapenzi ni siasa. Hebu fikiria kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue. Katika mambo haya ya siasa, kila mtu unaweza kumuona mbaya, hususan ukiwa na kitu ambacho chenye thamani kama ulichokuwa nacho wewe. Una dada tayari ni thamani kubwa katika maisha ya mtu. Punguza hasira brother, huu mchezo unahitaji hasira. Nampenda sana dada yako.
Medi bana. Hivi katika kinyang'anyiro hiki mimi naweza nikashinda na kuibuka kuwa mwenyekiti alafu babako nikamweka chini?
Mkango, wenyewe unasema unapopanga matokeo ya mchezo kwa matarajio ya ushindi unavuna hasara. Lakini mtu huyo huyo anaumia baada ya kushindwa ule mchezo, ameshabet pale. Maana yangu, mtu mzima huwezi kumfananisha na kijana, ni funzi mbili tofauti. Baba yangu hawezi kushindana na wewe, utamshinda tu. Ondoa shaka.
Oh. Za saizi mke wangu. Oh.
Mume wangu,
Unasemaje mke wangu?
naona unakwenda kuwa mheshimiwa mwenyekiti, na ndio maana unaleta dharau, si ndio?
Mke wangu, hiki ni kipindi cha kampeni. Nimepita kwenda kuomba kura kwa wapiga kura. Siwezi kulala. Mimi natakiwa niwe mheshimiwa, kwa hiyo na Anaweli lazima unisupport katika hili. Napita huku na huku kwenda kuomba kura.
Ni kweli lazima uombe kula, na hongera, unajitahidi. Mume wangu, umeamua unizalilishe sasa, kwa sababu hizo kula zako hujaona kokote pa kuzitafuta zaidi ya kutafuta kwa wanawake, hasa mabinti wadogo kama wale.
Unamaanisha nini?
Labda nikukumbushe kitu mume wangu, jua hili unaloliona ndio linaloosha asali, na jua hilo hilo ndio linalokausha bango mfinyanzi. Na labda nikupe kibano neno mume wangu, wezi wawili wanapogombana, basi lazima vitu vyote vilivyoibiwa vitapatikana tu. Mimi nikutakie heri katika utafutaji wako wa kula mume wangu.
Habari yako bwana Mkango?
Salama tu, habari yako?
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Nuraty, wewe na mume wako inatakiwa mtambue kwamba kuna kijiko pamoja na koleo. Sasa kwa nini mnataka muaminishe watu kwamba koleo ni kijiko kikubwa? Ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe. Sasa mwaka huu kuna mbivu na mbichi, mwaka huu lazima kitafahamika. Alafu pia umwambie mume wako kwamba sihitaji mazoea na nyinyi.
Yaani wanasiasa bwana, yaani mko tayari muivunje amani, wakati huo mnaivunja amani, mnatafuta ushindi. Mimi nikutakie kila la heri katika utafutaji wako wa kura.
Unajua Ngusa una mikwala sana. Sasa ndio staili gani ya kuchezesha maziwa hivyo?
Unajua sisi kikwetu ukiona hivi, hiyo ni ishara ya ushindi. Yaani kivyovyote vile sisi lazima tushinde uchaguzi. Unajua, ngoja nikwambie, yule mzee amekuja hapa akazungumza vitu vingi, yaani kama kaida yake anatuma mimi nikuchunguze wewe. Anajisahau kabisa kwamba mimi ni marafiki wa kufa na kuzikana, nahisi mimi naweza kukusaliti wewe.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa.
Yaani lazima tushinde, lazima tushinde. Unajua tayari mimi nishajua mpaka kwa mganga wake anapoenda. Juzi ameenda eti kwa yule mganga kumwambia kwamba nimemdanganya, nimemwambia mganga ulipoenda nini kila kitu, ameenda ametoa hela kwamba wewe usishinde, uumwe kila kitu, kumbe hajui mimi namchezesha maboya tu.
Kabisa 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 Ngusa. Nakuamini sana jamaa yangu. Ngusa ni rafiki yangu.
Habari zenu?
Safi mambo.
Poa.
Karibu bwana. Bwana Mkango, vipi kwanza? Huyu binti ulishamwambia kama unampenda?
Hapana, sikumwambia kwa sababu tunajua sasa hivi nipo katika kipindi cha uchaguzi na nikichanganya mambo mawili kwa wakati mmoja kuna uwezekano wa kuyakosa yote mawili.
Kweli katika hili umetumia sana maarifa. Umetafakari mara mbili mbili sana, kwa sababu unaweza kati tunamwambia hapa kuchanganya, tukajisahau kabisa kwamba tunaenda katika kipindi cha uchaguzi, tukajikuta tunawekeza nguvu kwa upande wa mapenzi. Sasa hicho ni kitu kizuri bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Sasa kesho nilikuwa kuna kikundi nataka tukawatembelee vijana wenzetu hao, watatusaidia katika masuala zima ya kampeni, masuala zima ya uhamasishaji, kila kitu, lakini niliwapanga tukienda tutaenda na mashati ambayo tumesha design, kwa hiyo tutapitia tuwapelekee yale.
Unafikiria vitu vingi sana na umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Sasa na kitu ambacho nataka kukwambia, huko tutakwenda na hizo t-shirt, lakini tutakwenda na vitu mbalimbali kwa sababu mimi nataka nijitoe sana kwa vijana, kwa sababu najua vijana, nikijitoa kwa vijana ndio watakaofanikisha ili swala letu la uchaguzi tukashinda vizuri na tukala matunda kwa pamoja.
Sasa.
Pole sana kwa waliokukuta,
Asante.
lakini nakuomba sana umsamehe Amina, kwa maana hili kosa hajatenda yeye. Mpaka ameamua kuondoka Amina kwa sababu anaona aibu. Maana kijiji kila anakopita anaambiwa yeye ni familia ya mauaji. Alafu ukiangalia wewe na Amina mnapendana sana na mshapanga malengo yenu mengi. Kwa nini sasa unataka muachane? Kwa nini ushindwe kumsamehe?
Kiukweli mimi nilishamsamehe Amina, lakini siwezi kuwa na mahusiano naye tena, kwa sababu kwa kitendo ambacho familia yake Amina ilichonifanyia, kakake Madebe ndiye amehusika na mauaji ya mama yangu, na kama unavyojua jinsi gani mama anavyouma. Kwa hiyo siwezi kuwa naye karibu, kwa sababu kila ninapokuwa naye karibu zinanijia hisia mbaya, pengine naweza nikapata matatizo na pengine naweza nikaenda hata sehemu mbaya mbovu ambayo kakake Madebe kaenda pia.
Ni sawa, najua unapitia katika wakati gani, lakini kumbuka kwamba sio Amina aliyeua. Naomba umsamehe, kwa maana ananiambia hata anakupigia simu zake haupokei. Basi mpokelee hata simu mwenzio. Ah, mwenyekiti wetu mtarajiwa huyo.
Ndio, niko kwema jamani.
Kwema, karibu bwana. Karibu.
Sawa Feti, Nitajitahidi, lakini siwezi kuahidi chochote kwa kuwa napitia katika wakati mgumu sana. Sawa, mimi niko napita.
Haya bwana, pole.
We mwanaume, toka ndani humo. Toka ndani humo, umekosa haya. Mpumbavu mmoja usiokuwa na aibu wewe. Kumbe wewe unanisikia. Nani anachoma moto humu? Hey. Huyu ananisikia. Toka ndani humo. Mbuzi wewe usiokosa haya, mtu mzima. Una aibu. Nachoma moto nyumba hii. Kitu gani? Mtoto ana nini bwana huyu? Mtoto nimetimia. Mwana 60. Kitu gani? Kwa mwanamke gani? Uko ndani utatoka baba. Huko ndani toka. Alafu haya hata aibu hauna, mtu mzima unakosa kutia udhu kwa swali, unafanya umalaya. Ni mheshimiwa, mheshimiwa utakuwa wewe.
Shemeji, hebu tumlani shetani kwanza basi. Shemeji, salamu alaykum. Shemeji, ni kweli kabisa nafahamu mheshimiwa amekukosea sana kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kitu ambacho mimi nakuomba tafadhali, haijalishi una maumivu gani kwa muda huu, nakuomba haya mambo muende mkaongelee nyumbani, hata kama amekukosea kiasi gani, lakini sio kufanya hiki ambacho unachokifanya. Uone kwa kufanya hivi unasababisha kumwekea mazingira magumu kwa hiki ambacho anachokifanya. Sijui labda unalionaje hilo jambo.
Yaani hichi nimekifanya mnawapa faida watu. Alafu kipindi hichi ambacho leo anataka kuomba kura kwa wananchi wake, wewe inabidi uipandishe heshima yake, sio kuishusha. Wewe unadhani wewe ukiishusha wananchi wake watamchukuliaje? Na tunajua kiongozi bora anaanza kuiongoza familia yake, sio anaongoza na wananchi wake. Usifanye hivyo bwana.
Kwa heshima yangu shemeji, naomba tafadhali, nakuomba.
Kabisa.
Shemeji, nisikilize. Hapa nitaondoka kwa ajili ya heshima yako, lakini ukae ukijua, mwambie akitoka, akirudi nyumbani kule, akipiga mguu wake, mwambie nitamfurahisha. Mimi ndo Nuraty, mtoto wa Kizaramo mixa Mluguru. Mwambie huu moto uliochokoza sio, yaani asirudi nyumbani. Na umwambie akirudi nitamfurahisha.
Tena mtoto umeshiba, hakujui vizuri. Atoke sasa.
Na nyinyi mnasubiria nini hapa? Yaani mnaacha kwenda kuwapikia waume zenu huko, mmekaa mmekodoa macho kodo, haya mnendeni huko. Bwana amezidi naye.
Shefu kwa lipi?
Ndio huko. Ndio maana muelewi kwanza wewe.
Wewe umeoa baba, umeoa.
Wewe sana.
Ah, mzee. Mzee Momba.
Wameshaondoka?
Njoo bwana, Mungu vipi? Ni mambo gani ambayo unafanya? Unafahamu kabisa leo ni siku gani? Na ni kitu gani ambacho wewe unakifanya hapa?
Kwanza nikushukuru sana. Kweli nimekosea.
Ngoja nisikize nikwambie. Mimi nafikiri kwa muda huu hatutakiwi kupoteza muda. Kwa hiyo kama kuna uwezekano naomba bwana tuondoke sasa hivi.
Na mimi niseme kitu kimoja. Yaani huyu asiende kwake. Akienda kwake huyu huko anaweza kwenda kulumbana tu akajikuta amechelewa hata kwa sababu tunafahamu leo ni siku ya kuomba kula huyu. Jioni kuna kikao. Sasa atavyoenda kwake anaweza akachelewa tukatumaribu kila kitu. Cha msingi wazo langu, huyu tuondoke naye. Tuhakikisha mpaka baadaye tunaendelea kwenye kikao cha kuomba kula, alafu sisi jioni tutaenda kumsaidia kusuluhisha ugomvi wake yeye na mke wake.
Umetoa wazo zuri sana. Twende.
Basi ngoja niage kabisa hapa.
Unataka uage nini sasa? Unaweza ukaingia ndani ukakaja katokea mengine. Sasa hakuna muda wa kupoteza. Twende tukafanye mambo mengine ya kiserikali.
Mke wangu, leo mbona umechelewa? Si utakuta hata maduka yenyewe wameshafungua namna hii.
Mume wangu, kiatu na mwenzie na wewe kiko wapi?
Mke wangu, kiatu mimi nikuulize wewe. Unaweka ndani bwana. Utaniuliza vipi mke wangu kweli mambo ya viatu hayo?
Aya, tuachane na kiatu mume wangu, labda vinafanana na kisu changu. Jana wewe ndio uliyechukua, nimekikuta kule kwenye mauaji ya mwenyekiti. Nani amekipeleka? Mume wangu, ukiacha yote hayo, ndani chini ya kitanda nimezikuta nguo zako zikiwa zimeloa damu. Mume wangu, umeua. Nikwambie kitu mume wangu, siku zote tamaa haikai pamoja na heshima, na mimi ndo mkeo. Hebu niambie ukweli mume wangu, umeua hujaua?
Mitomito inayotoka kwenye mboni za macho yako najua inaashiria maumivu makali kwenye moyo wako. Naomba msamehe sana baba yangu kwa kitendo alichofanya kwa mama yako. Mungu tunamkosea mara ngapi na anatusamehe? Kwa nini tushindwe sisi wanadamu? Hebu jaribu kufikiria haya ambayo yanayotokea kwetu sisi. Najua babangu amekosea, lakini anahitaji msamaha mkubwa sana kutoka kwako. Nimeshakufuata mara nyingi sana kwa kuomba hili. Siku zote machozi hayawezi kufuta maumivu, bali yanaongeza maumivu. Tumia busara, hekima, zidi kuzizidisha. Samehe baba yangu.
Nimekuelewa. Mimi nimekusamehe kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, ni kama ndugu yangu. Na kumhukumu mtu kwa kosa ambalo hajalifanya, hilo pia ni kosa. Lakini kinachoniuma zaidi, tumemsababishia matatizo mtu ambaye hana hatia. Amefungwa kwa ajili yetu. Sidhani kama Madebe atanisamehe. Na sijui nitafanya nini.
Mimi nahisi kuna kitu hapo unaweza ukafanya.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kiukweli nimefurahi sana na natumaini utatuongoza vyema, kwa maana sa kwetu, kwa maana safari tulioianza wewe ndio dereva. Angalizo, taratibu, sio kalipindua basi.
Kwanza mimi niseme na kushukuru sana, ila pia nawashukuru wote ambao wameonyesha ushirikiano mpaka mimi kupata ushindi. Nataka niwaahidi kwamba mimi nitakuwa ni dereva bora kabisa na sitaweza kuliangusha basi.
Sasa umeshinda. Ni lini sasa utakuja kuniambia kwamba unanipenda?
Kwani nani amekwambia kama mimi nakupenda?
Mkosa ameshaniambia. Kwani ni uongo?
Ndiyo kweli nakupenda, lakini ila
Hakuna cha ila. Hata mimi pia nakupenda na natamani sana siku moja nije kuwa mke wako.
basi sio muda utakuja kuwa mama mwenyekiti.
Kesi ya mama yangu najua ndio ilisababisha wewe mpaka ukahukumiwa jela, na mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha hukumu yako inapatikana. Madebe, nimegundua kuwa ili uwe binadamu uliokamilika ni lazima ufanye makosa, na hicho ndicho kilichosababisha mpaka leo nimekuja hapa nyumbani kwako. Nimekuja kukutaka radhi kwa yale yote ambayo nimekufanyia mimi na familia yangu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na vile vile nikushukuru kwa kuwa umeamua kuja kuomba radhi. Ni jambo kubwa sana la kiungwana. Na mimi dhamira yangu kubwa ilikuwa kwamba katika kijiji hapa watambue nani mbaya na nani anayetenda matendo ya kikafiri kama haya. Nimefurahi na mimi nikwambie tu, mimi nimewasamehe na sina kinyongo. Nimekusamehe wewe, nimesamehe na familia yako.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana, nashukuru sana,
Haina shida ndugu yangu. Haina shida. Na kitu kingine nimepata taarifa zako. Nimesikia kwamba unataka kuja kuleta heri kwenye mji wangu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu nitakupokea. Nitakupokea na karibu sana.
nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.